Ili uingie bungeni lazima uwe una chama.
Na chama.
Sasa tuzungumze kuhusu wabunge 19 ambao inasemekana wamevuliwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini bado wako mle ndani ya ukumbi wa bunge na wanaendelea na shughuli za bunge. Hebu tupe tafsiri ya hili kisheria.
Tafsiri yake iko hivi. Kwanza ili jambo nianze kwa kusema liko mahakamani, kwa hiyo hawa wanaendelea na utaratibu, lakini kikatiba kama nilivyosema, ukiacha mwanasheria mkuu wa serikali, sisi wengine wote ni wana, yani tumeletwa mle ndani na vyama vyetu. Sasa mbunge, kati ya sifa ambazo unapoteza ubunge ni pamoja na kutokuwa mwanachama wa chama fulani ama kufukuzwa ama we mwenyewe kujitoa kwenye hicho chama. Yaani ukishapoteza sifa ya chama fulani unaondoka bungeni. Sasa kwa hawa wabunge 19 ambao kwa kweli kelele zimepigwa nyingi, lakini ni kwamba kuvuliwa kwao wanachama, wao wanabishana na chama chao kwamba nyinyi mnasema mmetuvua, lakini mmetuvua si kwa haki. Kwa hivyo wacha tukatafute haki. Sasa wakati wa kutafuta haki, kuna watu sasa hapo wanasema kwa nini usiwaondoe? Mbona mtu akiwa amehukumiwa alafu amekata rufaa anaendelea kuwa jela, hawi huku nje kwa sababu mahakama sijui imesema amekata rufaa. Hapana, utaratibu uko tofauti. Kesi hii huwezi kuilinganisha na kesi za jinai. Hii sio kesi ya jinai. Na ndio maana hata wao hawajawahi kufungwa, hawajawahi kufanya nini kwenye kesi hii. Wala hamna mtu huko ndani. Kwa hiyo sio kesi ya jinai. Ni kesi ya kisiasa, ni kesi ya uchaguzi, ni kesi ya mahusiano, ni kesi ya katiba inayohusu chama chao. Sasa mimi kama spika nikishaambiwa kwamba hawa watu bwana, nimepata barua, hilo ni kweli, nimezipata barua kutoka kwenye chama chao. Wakati huo huo nimepata pia barua kutoka kwa hawa wakinieleza kwamba sisi tumeshaenda mahakamani, na naona pale kwamba kweli wameenda mahakamani. Sasa kama mimi kama mwanasheria, utaratibu uko hivi katika jambo hili la hawa wabunge 19, kisheria kuna misingi ile ambayo inafuatwa. Sasa hiyo labda niseme mimi nitaenda zaidi kwa sababu tu ni mwanasheria, mwingine angeona pengine ni jambo la kawaida. Nitakupa mfano. Mwaka 2018 nafikiri walishawahi kufukuzwa wabunge wa chama cha Wananchi CUF mle bungeni, nadhani wabunge 8 hivi. Walivyofukuzwa na chama chao, nadhani muda ule sijui huko mtaani tunaita timing. Ule muda hawa barua ya chama imeshafika, wale wameshaondolewa bungeni, wakaja wengine wakaapa. Pamoja na hawa kuondolewa bungeni, walienda mahakamani kudai haki yao, lakini huku bungeni tayari washaapa wabunge wengine. Mwaka jana 2022 Agosti, Mahakama Kuu imetoa hukumu kwamba hawa watu hawakuondolewa kwa haki kwenye chama chao. Ile inamaanisha nini? Hawa watu hawawezi kuja bungeni kwa ile miaka yao miwili waliopoteza, hawawezi kulipwa pesa kwa ile miaka miwili waliopoteza, hayupo wa kuwalipa. Kwa nini? Walishakuja wabunge wengine huku walishalipwa. Umeshaelewa? Huwezi kuwarudisha katika ile hali waliokuwa nayo ama wanayostahili kwa kuonewa na chama chao. Kisheria hiyo principle inaitwa balance of convenience. Nani atakuwa yani kama vile nani ataathirika zaidi kati ya huyu na huyu. Sasa hapa ninaposema huyu na huyu, kati ya chama na hawa wabunge, nani ataathirika katika wao kutoka bungeni? Chama hakipotezi chochote, lakini hawa wanapoteza. Na nimeshakupa mfano huo. Hatujui mahakama itaamwaje, sisi hatuipangii mahakama. Lakini ukizungumza kwa maana ya kwamba utaratibu namna ulivyo, mahakama ikishatoa hukumu ile, Mahakama Kuu, hii kesi inayokuja kwa sababu inafanana fanana na ile kesi nyingine, ili Mahakama Kuu iamue tofauti na uamuzi wake ambao imewahi kuamua, itabidi itoe sababu. Ndio utaratibu. Au kama sivyo, hii hukumu itabidi iende wapi? Mahakama ya rufani, ili yeyote anayeona ameonewa. Kwa hiyo ndio utaratibu. Kwa nini kesi hii iko kwenye mahakama zinazofanana? Kwa hivyo we kama mwanasheria unawaza hukumu inaweza kuja hivi au ikaja tofauti. Sasa mtu atasema kwani hiyo ni kazi yako? Ndio, ni kazi yangu, kwa sababu mimi nimeapa kulinda katiba. Nimeapa kulinda katiba. Kwa hiyo haki za yeyote lazima nizilinde, ni kazi yangu.
Tuje kwenye